Tubadilishe hali ya uchumi ya sehemu hii.
Ukoo wa Anzauni chini ya jamii ya Kamba umemtawaza Daktari Kyalo Muli kutoka sehemu ya Kitui Central, County ya Kitui kuwa mshauri wao katika hafla iliyoongozwa na wazee wa ukoo huo wenye wanachama zaidi ya 400,000. Kutawazwa kwa Kyalo kumeibua msisimko katika harakati za uhifadhi wa mila na desturi za ukoo wa Anzauni kwa vizazi vya baadaye katika jamii ya Kamba. Anavyoarifu mwanahabari Steven Nzioka, sherehe hii ilirindima ngoma za kitamaduni huku kiongozi huyo akitwikwa jukumu la kuhakikisha amewasilisha masuala ya ukoo huo kwa serikali na pia kuwachumia wasiojiweza.
Ni rasmi sasa kuwa Kyalo Muli ndiye mshauri wa ukoo wa Anzauni unaopatikana Afrika Mashariki. Wazee wameelezea kuwa nia yao ya kumtawaza ni kutokana na bidii ya kuwasaidia wasiojiweza katika jamii na pia kuyapa matakwa ya kina mama kipaumbele.
Tukiwa na yeye tutashirikiana sana, tutasaidia watu wetu sana ili watoto waendelee vizuri. Tutakuwa tukifanya guidance and counseling, kuwasaidia watoto waende shule na kushikana.
Hii inatusaidia kwamba tutaanza kuamsha tradition zetu za kutumia mbari, especially kwa maneno ya kusuluhisha migogoro katika jamii, na tunaomba jamii zile zingine na clans bari zile zingine kutoka Ukambani waangalie kama vile hii clan ya kina Kyalo wamefanya, na tuweze kuleta vijana wengine wetu waanze kujua mbari ni nini.
Kupitia shirika la kijamii kwa jina Kyalo wa Maendeleo ambayo inasimamiwa na Kyalo, makundi ya kina mama vijijini Kitui wamekuwa wakishikana pamoja kufuma vikapu na baadaye kutafutiwa soko thabiti ughaibuni.
Ukikisona vizuri hii kiondo kinachukuliwa 300, 500. Kuna nyingine za 1,000. Na wakati tulikuwa tunauza viondo, hey, wengine tulitolea watoto school fees, na ule ambaye hana mtoto kama mimi, nimelimisha mashamba yangu nikapumzika si bila kulima. Hiyo si mzuri.
Akizungumza katika sherehe hiyo ya kufana, Kyalo alisema kutawaza kwake ni mchakato wa kushughulikia masuala ya ukoo na jamii yote kwa jumla.
They gave me the arms, they gave me the tools with which to wield the power, to negotiate for my clan, to talk for my clan, to bring other clans together so that we can develop this community.
Baadhi ya viongozi walitoa changamoto kwa jamii nzima ya Kamba kushirikiana na diposa eneo hilo kupata maendeleo.
Tutabaki Wakamba. Mnaona ndugu zetu wa Mount Kenya vile wameshikana? Mnaona Nyanza vile wameshikana? Mnaona Rift Valley vile wameshikana? Mimi naomba tushikane namna hiyo. Tukiongea tunaongea na sauti moja.
Umaa Dam mwaka huu, na mimi nitakuja hapa wiki ya sita pita mbili. Mtaniona hapa na contractor, mtaniona hapa na PS wa maji na minister mwenyewe, tuje tuzindue hiyo Umaa Dam ianzishwe na iishe kama ile ya Thwake venye inaendelea.
I will engage the local government. I will engage the national government. My community has tasked me to talk to the governor for the benefit of the community. They have tasked me to talk to the president, and that's why the CS was here as well. I was able to give that message face to face and tell her that this community needs one voice. We need to speak as one voice, and that voice is development of the community.
Hafla ambayo wazee wa jamii ya Kamba waliibua kuwa kabla ya kura za mwaka 2022 waliwakutanisha viongozi wakuu tajika wa kisiasa ili kuzungumza kwa sauti moja, lakini wakasusia mkutano huo. Steven Nzioka, KTN News, Kitui.